Sisi asasi za kiraia kwa miaka yote tumekuwa ni wadau wakubwa sana katika taifa letu. Maendeleo ya kitaifa yanahitaji makundi mengi. Kujenga nchi si jambo la kundi moja au makundi kadhaa, ni jambo la sisi sote. Na asasi za kiraia sisi tuna historia hata ya kutafuta uhuru katika nchi yetu. Mwalimu Nyerere alisaidiwa sana na Cooperative Society, asasi za kijamii mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapata uhuru. Na baada ya uhuru bado tumeendelea kujenga taifa. Asilimia zaidi ya 50 40 ya huduma za kijamii zinatolewa na asasi za kiraia. Mambo yote yanayohusu masuala ya utawala bora, haki za binadamu, tunasaidia sana nchi katika eneo hilo pia. Kwa hiyo kwa miaka mingi tumekuwa wadau wakubwa, na swala la demokrasia hatuwezi tukalipuuza, tukaliachia, au michakato yote ya kidemokrasia, kwa sababu ndio michakato ambayo tunaweza tukafanya maboresho ya kitaifa, ndio tunaweza tukawa na sheria nzuri, tukawa na sera nzuri zinazokidhi masuala yote yanayohusu masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo uchaguzi unapokuja, sisi kama asasi za kiraia ni wadau wakubwa. Ni wadau wakubwa kwa sababu kadhaa. Kwanza, tunapaswa kushiriki uchaguzi kuhakikisha kwamba chaguzi zinafanyika kwa njia ambazo ni za huru na haki na kwa mujibu wa katiba. Lakini la pili, tunatakiwa tuhakikishe kwamba chaguzi zinatumika kujenga ajenda za wananchi, kubeba ajenda za wananchi, ili wale watakaopata ridhaa ya kuongoza nchi waende kutekeleza ajenda za wananchi katika nyadhifa mbalimbali wanazozipata. Hii pia ni jukumu letu kwamba wanasiasa wazungumze ajenda za wananchi kwenye majukwaa, wanasiasa waweke ajenda za wananchi kwenye ilani zao, kwa sababu hizo ilani ndio zinakuja kutengeneza sera za nchi na mikakati mbalimbali ya maendeleo baada ya wao kupata ridhaa. Na uongozi wa nchi umegawanyika katika makundi mengi. Inawezekana chama kimoja kisipate rais, lakini kikawa na halmashauri, kikawa na serikali za mitaa, kikawa na wabunge. Sisi tunathamini vyote hivyo, kwamba inawezekana CUF sijenge urais, sipate nafasi ya urais, lakini ikapata wabunge, ikapata madiwani, ikapata baadhi ya mitaa. Kwa kupata baadhi ya mitaa tayari tunaamini kabisa mna uwezo au wabunge mna uwezo wa kubeba ajenda yetu hii ambayo ni ajenda ya wananchi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ilani hii ya sasa ya kiraia tumeiandaa huu awamu ya tatu 2015 tuliwasilisha kwa vyama vya siasa, nadhani mlikumbuka tuliwaita. 2019 pia tulifanya hivyo hivyo, na sasa 2024 kuelekea 25 tumeshafanya na kuzindua ilani hii ambayo ni ilani ambayo imesheheni mambo mengi makubwa ya kitaifa ambayo ndio mazungumzo mengi ya wananchi huko mitaani. Kwa hiyo kwa ufupi, asasi za kiraia zinategemea kwamba ilani hii itakuwa mwongozo kwa vyama vya siasa kuona ni namna gani wanaweza kuchukua hoja nyingi za msingi zilizoko humu na kuingiza kwenye ilani zenu za vyama vya siasa. Tunajua hivi karibuni mnakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani mtakuwa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo sasa, maana yake ni nini? Ni kwamba tunavisaidia vyama waweze kuona kwa haraka zaidi hoja za wananchi. Inakuwa ni ngumu kutafuta hoja za wananchi kwa kwenda kuzunguka huko kwenye majukwaa, wakati mwingine kuzipata katika mfumo huu ulio rasmi inakuwa ni ngumu. Lakini sisi kwa sababu ni sehemu ya jamii, sisi ni jamii ambayo iko katika utaratibu maalum, a coordinated society, basi tumeona kwa wingi wetu na tusingeweza kuja moja moja, tuwe na kitu cha pamoja. Na huu ni awamu ya tatu tunafanya hivyo, na tumeona matokeo. Tumeona katika ilani hii kuna maeneo tumeonyesha mambo ambayo yalifanikiwa kutokana na ilani zilizopita. Serikali ya awamu ya sita toka imeingia madarakani, kuna mambo mengi sana ambayo tulizungumza katika ilani ya pili ya 2019-20 yamefanyiwa kazi. Kwa mfano, uhuru wa vyama vya siasa kufanya mikutano, demokrasia, uhuru wa vyombo vya habari. Tuliona baada tu ya awamu ya sita kuingia madarakani, tuliona baadhi ya vitu vingi vilifanyika, ingawa changamoto tunaona pia zinataka kurudi. Mambo ya utekaji yaliweza kutulia kidogo, lakini yanataka kuamka. Kuna mambo ambayo kwa sasa viashiria vinataka kuturudisha kule, lakini tulizungumza kwenye ilani yetu kwamba walau tumepiga hatua katika baadhi ya mambo, na kuna mambo ambayo bado yamerudi kwenye ilani hii kwa sababu tulidhani bado yanahitaji kuendelea kufanyiwa kazi. Sasa vipaumbele vikubwa vya msingi katika ilani yetu hii ambavyo kwa tutaweza kuzungumza kwa undani, cha kwanza ni katiba mpya. Katiba mpya imeendelea kujirudia, ni awamu ya tatu sasa kwenye ilani zetu zote hizi, kwa sababu ni takwa la wananchi, ni takwa la kila kundi katika taifa letu. Ukiangalia vyama vya siasa kiwemo CCM, wote kwa pamoja wanazungumza katiba mpya, lakini bado tumeshindwa kutoka hapo, bado hatujapata mtu wa kututoa kufikia lile lengo la katiba mpya, ingawa kila mtu anataka katiba mpya.
Kwa hiyo sisi tumeendelea kusisitiza kwamba tunadhani viongozi wanaotafuta madaraka kwa kipindi hichi watuhakikishie Watanzania kwamba baada ya kupata madaraka tutakwenda kuwa na katiba mpya haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo hiyo ni takwa na pendekezo kubwa la, au tunaweza kusema kipaumbele kikubwa. Cha pili ni uchumi jumuishi na maendeleo endelevu. Hauwezi ukawa na taifa ambalo linaheshimu masuala yote ya misingi ya haki za binadamu kama wananchi wana uchumi wa chini, hali zao duni, maendeleo yao yako chini. Na sisi kama sasa kiraia ni wawekezaji katika rasilimali watu. Kama ni wawekezaji wa rasilimali watu, tunataka uchumi ambao utamgusa kila Mtanzania, uchumi ambao Mtanzania ana uwezo wa kupata angalau mlo miwili. Na jana tulikuwa kwa mzee wa Ubwabwa, yeye hoja yake bado ni kwamba Watanzania wawe na uwezo wa kula milo miwili kuanzia mashuleni, manyumbani, hospitalini. Kwa hiyo na sisi tunahakikisha kwamba Watanzania wawe na uchumi ambao kila mtu anaweza kujimudu kupata mahitaji ya msingi, uchumi jumuishi, na tujiriki wote, tushiriki kujenga uchumi wa taifa letu. Lakini maendeleo yao ni maendeleo ya watu. Tunafahamu kabisa kwamba tunahitaji kujenga miundombinu, tunahitaji kujenga vitu vingi kwa ajili ya watu kutumia, lakini lazima kama taifa tuangalie maendeleo ya watu. Manake sisi kazi yetu ni kuona kwamba mtoto anakuwa vizuri, anasoma vizuri, anapata elimu nzuri, anakuja anapata shughuli zake za kiuchumi au ajira, ndio rasilimali watu. Kwa hiyo maendeleo ya watu kwetu tumeona kwamba ni ajenda ya msingi pia na uchumi jumuishi. Lakini swala la mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sasa hatuwezi kujidanganya kwamba hiki hakiwezi kuwa kipaumbele. Na sisi wadau ambao tuna haki za binadamu tumeona madhara makubwa sana ya mabadiliko ya tabia nchi kwa sehemu kubwa ya jamii ambayo ni wakulima na wafugaji ambao ndio wanalisha taifa letu hili. Madhara haya ni makubwa sio tu kwa wao moja kwa moja, lakini kwa wananchi ambao hata ambao sio wakulima au wafugaji. Wakulima wakishindwa kuzalisha kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, masoko yetu hayatakuwa na vyakula. Wafugaji wakishindwa kuzalisha, tutashindwa kuwa na masoko yetu ya nyama na nini, yataweza kuwa na bidhaa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba pia hii ajenda, tunawashauri vyama vya siasa msiiache katika ilani zenu na katika mikakati yenu pale ambapo mtafanikiwa kuingia madarakani na kuliongoza taifa letu hili. Lakini jambo lingine ni kupambana na rushwa na usimamizi uliothabiti wa rasilimali za umma. Hili ni jambo la msingi ambalo tumelisisitiza, na asasi za kiraia wamekuwa ni wadau wakubwa katika eneo hili kwa muda mrefu, kwamba rushwa ni adui wa haki. Rushwa isipodhibitiwa, miradi yote ya maendeleo ambayo inakwenda kwa mwananchi, shughuli zote ambazo zinapenda kulenga ustawi wa jamii havitaweza kwenda kama ilivyotakiwa. Na maana yake ni nini? Ni kwamba haki za watu zinaweza zikawa zinapotea. Wanaotakiwa kwenda kujifungua hospitalini, tuliona juzi baadhi ya wengine wanabebwa na matenga, ni kutokana na kwamba pengine watu wengine watumii rasilimali za umma ipasavyo. Kwa hiyo kupambana na rushwa, kusimamia rasilimali zote tulizonazo ambazo Mungu ametujalia nchi hii kwa ajili ya Watanzania, social accountability na masuala ya uwajibikaji ni jambo la msingi sana, tunadhani linaweza likatusaidia kama taifa tukapiga hatua. Kwa hiyo vyetu hiyo ni kipaumbele ambayo tumesisitiza pia. Lakini masuala yote ya utawala bora, haki za binadamu, mgawanyo wa madaraka, bunge libakie kuwa bunge, mahakama ibakie kuwa mahakama, na serikali ibakie kuwa serikali. Kusiwe na miingiliano kwamba leo bunge linakuwa mpiga debe wa muhimili mwingine au mahakama inakuwa inapata maagizo kutoka muhimili mwingine. Ni vitu ambavyo sisi kama wadau wa haki lakini asasi za kiraia tunadhani tunapaswa kuviacha, kwa sababu ndio maana tulikuwa na hizo taasisi. Checks and balance ni muhimu sana katika ustawi wa taifa lolote. Ili taifa liweze kuwa na afya njema kimaendeleo, kiuchumi, kidemokrasia, lazima tuwe na taasisi ambazo zinajitegemea, zina uhuru wa kufanya maamuzi yake kwa mujibu wa katiba inavyoeleza. Kwa hiyo nalo tumeliweka kama kipaumbele, na masuala yake za binadamu kwa ujumla, kuondokana na haya mambo ambayo tunayaona sasa hivi ya kujengeana hofu, kupotea, watu kuuawa na mambo mengine yote, ukiukwaji wa haki za watoto na makundi mengine yote. Kwenye ilani yetu tumetaja makundi yote ya mwalimu, watu wenye ulemavu, wanawake, watoto, kusisitiza kwamba lazima tuziheshimu hizi haki. Tusipoanza kuheshimu haki za watu wote, makundi yote kwenye jamii, kama taifa hatutakuwa ni taifa ambalo limestaarabika, lakini kufikia yale maendeleo endelevu ambayo tunakuwa tunazungumza inakuwa ni changamoto. Kwa hilo ni kipaumbele kingine ambacho tumekisisitiza kabisa kwenye ilani yetu, kwa kuhakikisha kwamba kama taifa tuna. Lakini jambo lingine ni tunu la kitaifa. Tunu za kitaifa zina mchango mkubwa sana katika kufikia katika Tanzania tuitakayo.
Na ibara yetu ya 9 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baadhi ya tunu hizo ni kwa mfano amani. Na amani tumesisitiza kwamba ili uwe na amani lazima kwanza haki itangulie. Hauwezi kuzungumza amani kama haki haipo. Sehemu ambapo haki haipo, amani haiwezi kuwepo. Kwa hiyo tumesisitiza amani na utulivu, masuala ya umoja wa kitaifa na undugu, na ndio maana tumekuwa tukimuunga mkono Mheshimiwa Rais alipokuja na falsafa yake ya R4, kwa sababu zinaturudisha kwenye misingi ya tunu ya kitaifa, masuala ya kuvumiliana, undugu, masuala ya kukaa kwa pamoja na kuzungumza kama taifa, umoja, masuala ya kuzingatia rasilimali za nchi kutumia kwa manufaa ya wote. Hizo zote ni tunu za kitaifa. Uwazi na uwajibikaji tumesema lazima viwepo hivi, na tukasisitiza katika mambo kama haya, viongozi wanaokuja watakaopata mamlaka, iwe ni mbunge au ni diwani au ni rais, lazima aonekane ni kiongozi ambaye kwa sura yake, kwa maneno yake na kwa vitendo vyake anapiga vita vitu vyote tulivyoainisha: rushwa, masuala ya haki za binadamu, anaheshimu masuala ya utawala bora, masuala ya uwazi na uwajibikaji, mikataba yote inayokuja kwa taifa letu yawe ipite katika njia ambazo ni za uwazi na vitu kama hivyo. Tunadhani kwa kufanya hivyo kama taifa tunaweza tukafikia hatua tuitakayo, na hata mipango yetu ya miaka mipango ya maendeleo kwa mfano 2050 hauwezi kufika huku kama hivi vilainishi tunaita drivers. Drivers kwenye maendeleo, wewe ni mchumi, lazima kuwe kuna drivers ambazo ni masuala ya utawala bora, haki za binadamu na mambo mengine yote, ushirikishwaji wa wananchi katika mambo yao. Yote haya tumeyasisitiza ili kufikia taifa ambalo tunadhani litakuwa ni setu lote setu kwa pamoja, tujenge kwa pamoja na chochote kinachopatikana tutumie kwa pamoja. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo kwa ufupi katika ilani yetu ni mambo mengi ambayo ukiangalia tuna sura karibu 11 na tumegusa maeneo yote ya kimsingi ya kijamii, mpaka huduma za kijamii, afya, elimu, maji, maeneo yote ya lishe, tumegusa maeneo yote ambayo ni ya msingi, masuala ya diplomasia ya kimataifa, tumegusa masuala ya amani na utulivu, yote yamo mle mle ndani, ambayo kama vyama vya siasa mtaviweka katika ilani zenu, na baada ya kufanikiwa kupata mamlaka mbalimbali baada ya uchaguzi mkavitekeleza, basi tunadhani tutafika vizuri katika Tanzania ambayo sisi kama wanaazaki tunaona tunapaswa kuwa nayo. Kwa hiyo kwa ufupi, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wote mlioko hapa, tusitumie muda mwingi. Hayo ndio mambo ambayo yamesheheni katika ilani yetu hii, na bahati nzuri katibu mkuu alikuwepo, alisikia mengi tuliyozungumza. Kwa ufupi, tumependa tu kwa wale ambao mkuwepo muweze kuona kwa namna gani sisi kama asasi za kiraia tumebeba mambo ambayo ni ya wananchi, na tunawaomba sasa na nyinyi vyama vya siasa muweze kuingiza katika ilani zenu.
AZAKi, AZAKi, AZAKi.
Sauti ya Umma. Sauti ya Umma. Sauti ya Umma.
Ndugu zangu Bwana Onesmo na msafara uliofuatana nao, awali ya yote tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa fursa ya leo kuweza kukutana. Lakini la pili, naomba kwa niaba ya chama niwape pongezi za dhati kwa hii awamu ya tatu ya kuja na ilani ya uchaguzi ya asasi za kiraia ambayo mmetupa programu ya miaka mitano 2024 mpaka 2029. Na kama ulivyotangulia kusema kwamba asasi za kiraia na swala la haki ni mambo ambayo yanaendana pamoja, na sisi waasisi wa chama hiki walituanzishia hii kauli mbiu ya haki, haki sawa kwa wote. Sio kauli mbiu tu, lakini ndio mwongozo, ndio itikadi, ndio mwongozo wa sera wa chama cha CUF. Na hata katika ilani yetu ya uchaguzi uliopita tulijikita katika swala zima la haki sawa kwa wote, haki za kisiasa, haki za kiuchumi, haki za kijamii, haki za utamaduni, haki za mazingira, na tukajikuta kwamba mambo ambayo tumekuwa tunayasimamia yanaendana vizuri kabisa na malengo ya endelevu ya milenia, Sustainable Development Goals, malengo endelevu ya maendeleo na sera za chama cha CUF zinakwenda pamoja. Na katika maelezo yako ulivyotufahamisha kwa ufupi tu, ni wazi kabisa ilani hii ya uchaguzi ya asasi za kiraia inaendana kabisa na misimamo na msimamo wa chama chetu cha CUF. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa hilo. Lakini vile vile ilani hii inaendana na chimbuko la madai ya Watanzania. Wakati sisi ambao BBC, Born Before Computers, wakati tunapogombea uhuru tulikuwa tayari tumeshaanza kusoma, jambo ambalo lilokuwa la mvuto mkubwa kwamba tunagombea uhuru ili tuweze kupambana na maadui wakubwa watatu: ujinga, maradhi na umasikini. Lakini vile vile tulieleza kwamba kutawaliwa ni fedheha, kwamba tunahitaji kujitawala sisi wenyewe. Kwa hiyo mapambano ya kutafuta uhuru yalikuwa pia ni mapambano ya ujenzi wa demokrasia ya wananchi wenyewe. Sasa ni kweli kabisa, na sisi tulilisisitiza hili katika ilani yetu ya uchaguzi kwamba upatikanaji wa katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi ni jambo la msingi tuweze kulikamilisha. Kwa bahati mbaya, pamoja na kazi kubwa iliyofanywa na tume ya Jaji Warioba na mapendekezo mwafaka yaliyotolewa, bado lengo hili hatujalifikia. Na baadhi yetu tumekuwa tukilijadili swala hili, na ukizingatia maswala ambayo yametokea hapa katikati na matatizo ambayo tulionayo kuhusu masuala mazima ya haki za binadamu, wakati mwingine tumekuwa tuna mawazo na tulikuwa na lengo hilo kwamba ili kukamilisha haya masuala ya kujenga misingi imara ya demokrasia, misingi imara ya haki, misingi imara ya utawala bora, kupambana na rushwa inavyostahiki, huenda ikawa vyema tunapoingia mwaka 2025 kwenye uchaguzi mkuu tukawa na lengo la kuweza kuanzisha serikali ya umoja wa kitaifa yenye malengo ya kuweka misingi mizuri. Hii ilani iweze kuwa ndio mwongozo wa nchi yetu na ya Watanzania kwa ujumla, kwa sababu vyama vya siasa ni muhimu katika ujenzi wa demokrasia, lakini vyama vya siasa lengo lao kubwa ni kuingia madarakani. Sasa swala la kuingia madarakani linaweza likagongana pia na swala la ujenzi wa demokrasia, kwa sababu vyama vingi vya siasa kwamba swala la kukamata madaraka ni kubwa kuliko swala la ujenzi wa demokrasia. Mwetu tunaona CCM inapokuja kwenye kushika madaraka wanasema piga ua, lazima tubakie kwenye madaraka. Kwa hiyo linaweza likagongana Na swala zima la ujenzi wa demokrasia. Ndio maana wakati mwingine hufikiria mimi tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa ambayo sasa lengo lake ni kujenga hii misingi imara ya ujenzi wa demokrasia na kuheshimu haki za binadamu na kutekeleza haya malengo ya kuweza kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi zinatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote. Kwa hiyo nawashukuru sana katika swala zima hili la kuweza kutengeneza ilani hiyo inayosisitiza umuhimu wa demokrasia, inayosisitiza kwamba hii mihimili mitatu ya dola iweze kufanya kazi kwa kujitegemea, isiwe inaingiliana na iweze kufanya kazi kwa uadilifu, na kwamba matakwa ya wananchi yaweze kuheshimiwa. Kwa hiyo sisi tunaipokea hii, itatusaidia, tunawaahidi kabisa tutaipitia, na ni mategemeo yangu kwamba pia tayari iko kwenye tovuti yenu, inapatikana katika soft copy, lakini pia muweze kwa wananchi kitabu hiki kwa Tanzania siku hizi hata zikiwa peji 10 15 kuzisoma zote inakuwa mtihani. Kwa hiyo ile summary labda muweze huenda tayari mshajiandaa kuweza kupata hivi vipeperushi ambavyo vinachukua yale mambo mazito, mtu akihitaji kuyajua kwa kina anaenda kwenye ilani yenyewe kamili, kusudi alau watu wao wanajua yale mambo ambayo mmeyasimamia na sisi tuweze pia kuyapeleka kwa wananchi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya, na sisi tunawaahidi kazi yenu hii itatusaidia katika uandaaji wa ilani yetu tunayokwenda nayo kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kutuletea ilani hii, pamoja na kwamba mmetuletea kopi chache hizi, tutatumia pia za kwenye mtandao, lakini pia kama zipo za ziada, kwa sababu tunahitaji pia kwa viongozi wetu kwenye mawilaya alau tuwapelekee kopi moja moja, wajue haya ni mambo ya msingi, wawe nayo na waweze pia na wao katika kuyachambua. Maana tunapoandaa ilani huwa pia tunachukua mawazo ya wanachama wetu wanaotoka mawilayani ili yaweze kutusaidia katika kuboresha ile ilani yetu. Kwa hiyo tutahitaji pia tuwasambazie waweze kupata hiyo, lakini pia kwa kweli tutaitumia ile iliyoko mtandaoni pia kwa wale ambao wanafanya mambo haya katika mitandao waweze kuitumia. Kwa hiyo nawashukuru sana na ninawapongeza, na msikate tamaa, kwa sababu mwingine katika mambo ya ujenzi wa demokrasia kila wakati tazama Marekani, huwezi ukaamini nchi ambayo imekuwa na demokrasia kwa muda mrefu mpaka hivi sasa wameweza kumchagua Donald Trump kuwa rais, na hivi sasa anawapa shida kwamba anaweza tena kurudi, pamoja na kwamba masuala ya demokrasia kwake hayapo kabisa. Kwa hiyo ikiwa kama Marekani wanaweza kumpata Trump, je, Tanzania? Kwa hiyo inatubidi mambo haya ni lazima, mapambano ya ujenzi wa demokrasia si mapambano ya kusema kwamba tumeshafanikisha, hapana, ni mapambano endelevu, na nyie kama asasi za kiraia kwa kazi hii mnaoifanya muweze kuendelea kuifanya kazi hiyo, na sisi tutaendelea kushirikiana na nyie. Baada ya kusema haya, nasema tena nawashukuru sana kwa kutuletea hii ilani, itatusaidia sana katika kuandaa ilani yetu ya uchaguzi. Asanteni sana.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi pamoja na vilivyomo. Hali kadhalika nawashukuru viongozi wetu mbalimbali ambao mliotoka huko katika hii AZAKi kwa kuja hapa kutupa hii ilani ya uchaguzi ya vyama vya siasa inayotoka hususan katika asasi za kiraia ambayo itatuletea maendeleo mbalimbali mbadala ya kufika angalau mwaka 2029.
Kwanza hilo niseme ni hongera kwenu kwa kuja hapa mapema ili kwa kufanya mambo hayo mazuri kutokana na chaguzi zetu za mwaka 2025 zisije zikafanya mambo ya vice versa kama vile uongozi wa awamu ya tano ambayo iliyopita. Hali kadhalika ninashukuru tena kwamba uchaguzi tuliokuwa nao wa 2024 kwa serikali za mitaa iwe ni chachu mojawapo kwa ilani hii, ili asije ikafanyikana hayo mambo kama nyuma yaliyopita waliotuambia tusifufue makaburi wala tusitoe zile historia mbaya ambazo zilizopita. Basi kwa faraja kwetu kama ni NCCR Mageuzi, tunaomba hii AZAKi ielimishe vyama vyote ili ndiyo stadi kuu kwenu na kwa taifa letu lisije likafanya machafuko ya 2025 katika uchaguzi mkuu. Ndugu zangu wa AZAKi, kama hii ni NCCR Mageuzi iliyotupitia hapa leo kwetu, faraja yetu haina kifani kwenu kwa kukupongezeni kwa kuwa na maamuzi magumu haya ambayo yatatufikisha maendeleo endelevu ya kupata angalau tunaisema kwamba yale maendeleo, kwa sababu kama tunavyolisema definition ya maendeleo from lower stage to the higher stage, kwa maana hiyo it is a called development. Ina maana tumeipata hii sasa kutoka sehemu hiyo moja ambayo ilikuwa hatuna uhuru hata kulifanya hili, leo tumepata uhuru wa kuyafanya haya. Basi na kesho kutwa na sisi hata utengenezaji wa silaha viwanda vyetu tutafanya hayo maendeleo ili na sisi tufike hiyo kama kwa wenzetu developed country ndani ya Tanzania. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo niseme shukurani kwenu na ni shukurani kwetu. Tupitie vyama vyote vya siasa ili muelimishe kama mlivyoelimisha hii NCCR Mageuzi, na sisi NCCR Mageuzi tutakuwa ni walimu wa raia zetu huko nyuma ambao tuliowacha na walio tuchagua kwa ajili ya kuwatumikia. Sasa hilo niseme shukurani na asanteni kwa kunisikiliza.
Sisi kama chama cha ADC kwanza tuwashukuru kwa kufika kwanza kwenye ofisi hii, kwa sababu unajua sisi kimsingi mnapofika tu mnaonyesha kwamba kweli mmetufikiria na mmetuona kwamba tunafaa katika kusukuma ilani hii ambayo mmeleta hapa ofisini.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hilo ni swala la kwanza kabisa ambalo tunawashukuru kwa kufika na kutuletea ilani. Lakini la pili ambalo tunaomba tuliongee kama chama, ilani ni swala zuri.
Mm.
Ilani ndiyo manifesto ambayo tunaenda kuiuza kwenye uchaguzi.
Mm.
Na kama ulivyosema kuna ilani ya kitaifa na kuna ilani ya vyama.
Mm. Mm.
Lakini kitu ambacho kinaonyesha very peculiar ambacho hatuna budi kuwapongeza ni kukaa chini na kutengeneza ilani ya asasi za kiraia.
Ndio, ndio.
Manake nini? Manake ni kwamba na nyie mmekuwa sehemu ya taifa hili, kwamba mnawiwa kwamba uchaguzi usipotee bure, ili wananchi wapate kufanya wanachotakiwa kukifanya.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Na yote hii kama nilivyomsikiliza Onesmo mkurugenzi hapa, ni ili kuweza kusababisha wananchi waweze kujua haki zao na waweze kujua kwamba wasipoteze muda wao bure, na maana lazima washiriki kwenye huu uchaguzi.
Ndio, ndio. Uchaguzi.
Sasa hilo sisi kama chama tunawashukuru na tunawapongeza kwa kufikia hatua hiyo kama asasi za kiraia. Lakini pia tuende mbali zaidi, tuseme pamoja na yote mliogusa ambayo tutaenda kuyasoma ndani ya ilani hii na kuangalia ni yapi ambayo kama chama chetu cha ADC tunaweza tukayachukua kama sehemu pia ya ilani yetu ili tuende tukauze kwa wananchi. Lakini pia kuna vitu ambavyo tunaona kwamba, au kwa mtazamo wangu haraka tu, sijajua kwa maelezo uliotoa, lakini kwa mtazamo haraka tu kuna mahali naona kama kuna mapungufu fulani.
Ndio. Mm. Ndio, ndio.
Ardhi mmegusa?
Ipo.
Ipo.
Ni kwenye rasilimali.
Okay. Kwenye rasilimali
Tunapozungumza rasilimali asili zimetajwa ardhi zote, rasilimali zote.
Yeah. Maana nakumbuka tulikuwa na huko nyuma miaka 2000, kabla ya 2000 tulikuwa na issue ya ardhi ambaye ni hot issue, ilikuwa very hot issue.
Ndio.
Na pia tulikuwa na issue ya madaraka kama ulivyosema. Sijajua kama mmeiweka vipi, tutaiangalia kwamba ni sawa wananchi wanatakiwa kuchagua, lakini pia mgawanyo wa madaraka ukoje ndani ya taifa.
Sawa sawa.
Sababu nakumbuka kuna kiongozi mmoja alizuka na hoja ya majimbo, si unakumbuka? Wakaambiwa ukabila nini nini ghasia, si unajua? Lakini sisi tunachotaka ni kwamba madaraka yafike kwa nani? Kwa mwananchi. Kwa hiyo cha msingi ambacho tunaenda kuangalia sisi kama ADC ni kuona vile ambavyo moja kwa moja vinakwenda kumgusa raia wa kawaida.
Kawaida. Sawa sawa.
Kwa sababu sasa hivi tumekuwa na changamoto kubwa sana ya rushwa. Rushwa imekuwa very rampant. Na ukiangalia rushwa kwa macho tunavyoiona sasa hivi, it is too hot.
Sawa sawa.
Everybody wants corrupt. Kila mtu anakwenda anataka rushwa. Kuanzia chini mpaka juu, sasa hivi watu wanataka nini? Rushwa. Kwa hiyo rushwa imekuwa ni shida. Na ukiangalia maisha kwa ujumla yalivyokaa sasa hivi ni rushwa. Kuanzia petty corruption mpaka grand corruption, zote zimekuwa rampant, kubwa sana ndani ya taifa.
Kubwa.
Kwa hiyo ilani yetu kubwa nafikiri tunakoelekea tutaizungumza rushwa kwa ukali sana na kuliomba taifa au watakaoshinda wapigane na rushwa kufa na kupona.
Sawa sawa. Pona.
Kwa sababu rushwa kama alivyosema Mwalimu Nyerere ni adui wa nini?
Wa haki.
Wa haki. Na sasa hivi ukiangalia nchi ilivyokaa, imekaa kirushwa. Kila mahali ni rushwa.
Rushwa.
Kwa hiyo sisi kama ADC tunaona kwamba kama kutakuwepo na mambo kama hayo na mengineyo yanayogusa raia, basi nafikiri sisi tuko pamoja na nyie.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Yapo kabisa.
Yeah.
Asante, asante sana.
Tutakuwa pamoja na nyie na tutakwenda kuichambua vizuri na kuchukua sehemu ambayo itakuwa ni sehemu ya ilani yetu kwa ajili ya wagombea wetu ndani ya chama chetu cha ADC.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa. Basi tuna ndio, ndio.
Labda la mwisho, request, tuombe pamoja na kazi nzuri sana mlioleta ofisini kwetu, ambaye mimi naamini hii kazi ni sustainable, ni endelevu, haitaishia hapa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Sasa tuombe kwamba wakati mnaangalia hivi vyama, mmeviangalia hivi vyama kwenye mitazamo tofauti.
Tofauti. Sawa sawa.
Hili ni swala la kwanza, submission of your manifestation, ile. Lakini swala la pili, how to implement manifestation, ambalo ni swala la pili.
Exactly.
Kuna ambaye anaweza kuchukua hii aka-implement direct kwa sababu ana uwezo wa kuimplement. Kuna ambaye anaweza kuchukua akaweka kabatini, sio kwa sababu hataki, kwa sababu hana uwezo wa kufanya nini, wa kuimplement. Sio, mnanielewa eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ninachowaombeni, hebu mkakae chini kama asasi za kiraia. Mimi najua you are capable.
Ndio, ndio.
Financially you are capable. Mna uwezo pia wa kufikiria, kama mmeweza kufikiria ilani, mna uwezo pia wa kufikiria jinsi gani ya kuviwezesha vyama vikapata pia msaada wa kuenda kwenye uchaguzi mkuu au uchaguzi wa serikali za mitaa.
Na mitaa.
Kwa sababu nyie hamuendi, ila sisi ndio stakeholder wenu, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo cha msingi mkakae chini mtuangalie kwamba ni jinsi gani ya kuviwezesha vyama kuingia kwenye uchaguzi mkuu kwenye swala la finance.
Kwenye uchaguzi. Sawa sawa.
Na nafikiri hilo is too direct to me, lakini to you it can be indirect, ili kusitokee embezzlement kwamba mtu akaiba fedha.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani mnaweza mkatengeneza jinsi ambavyo mnaweza mkawa engage makandidate wa vyama wakaenda moja kwa moja kwa raia, lakini kwa uwezo fulani unatoka wapi? Kwenye asasi za kiraia.
Sawa sawa.
Chama kitakuwa na uwezo wake, asasi nazo zipate uwezo wake, nazo ziweze kusukuma ajenda hizi kwa makandidate ili waweze kwenda kwenye nini? Kwa raia.
Sawa sawa.
Na hasa nitoe rai tu, hasa kwa makundi maalum. Hasa kwa makundi maalum.
Maalum.
Makundi maalum nikimaanisha nini? Nikimaanisha wanawake, walemavu pamoja na wazee, in fact wazee tu wachana nao.
Sawa sawa.
Wanawake na walemavu. Kwa hiyo kama hayo makundi mnaweza mkayafikiria kwenye vyama wakaweza kupata msaada wa kwenda moja kwa moja kujisimamisha kwa raia, mimi nafikiri itakuwa ni swala jema sana na kuuza hizi ilani pamoja na ilani za vyama vyao.
Sawa sawa. Sawa sawa.